Mwambie karibu kwa uwepo wa Bwana, maana hiyo ina sound kuwa better than kuambia mtu karibu nyumbani na ujisikie uko nyumbani. Hapa ujisikie uko mbele ya uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna neno moja ambaye tumezoea kulisoma kila wakati, tunaweza kulikariri na neno hilo inakuwa ni neno nzuri, lakini watu wanakuwa na tabia ya kusoma mstari mmoja, lakini hawataki kusoma kuendelea hapo chini pia inasema nini. Nipenda neno hili liguzie, alafu niende kwa ujumbe wangu, ambaye ujumbe wa leo ni kwamba pathway from Calvary. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pathway from Calvary. Kama unafungua Hosea na umefika Hosea 4:6, hili ni neno ambalo kila mmoja anaweza kulikariri, lakini singependa tudwele katika ako kasehemu tunakuanga na ako kasehemu. Ningependa tushuke hapo chini tujue ni mambo gani. Maana mara nyingi unasikia mtu anasimama, ndugu na dada, mnajua watu wa Mungu wanapotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini hawaambiagi hapo chini kunasema nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sikiliza neno hili. Anasema hivi, watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, mimi nami nitawasahau watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani maandiko haya ni kwamba wakati mimi na wewe hatutii neno la Mungu ama tukimsahau Mungu kwa njia yoyote, Mungu anaweza kuinuka ama upanda kiwango na kusema atakusahau hata na watoto wako. Jamani, tunajua watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Maana Yesu ndiye maarifa yetu. Christ is our wisdom, is our knowledge, is our understanding. Na kwa sababu watu wengi wamekataa, yaani wamemkataa Yesu kwa njia moja hapa ingine, Mungu anasema nami hata Mungu, kwani ukinikataa, kwani naambia mimi sina roho ya kukataa? Kama umenikataa na mimi sikukataa, basi tukataane. Yaani kuna hatari. Ni afadhali Reverend anikatae kwa tabia zangu mbovu na mienendo yangu miovu, anikatae akiwa na sababu hiyo. Lakini alikinikataa, yani anaweza kuwa ananikataa, lakini akaenda akiwa, Mungu, hebu msaidie mtumishi wako akujue wewe. Nikifika nyumbani nikajiona na nikaomba Mungu msamaha na nikarudi nikamwambia hakika nimeona Mungu amekubali, maana moyo wangu nimeenda nikiomba. Kwa hiyo sasa Mungu anasema nikimkataa Mungu atanikataa. Maana watu wa Mungu hawaangamizwi kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu wakimkataa Mungu, usifikiri Mungu naye yani anasikianga raha akikataliwa. Yani mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake akimkataa Mungu anasema huyu atanikataa na sura yangu iko pale. Mungu anasema na yeye atakukataa. Pia Mungu ana uwezo wa kukukataa tena akatae watoto wako. Na unajua mara nyingi unaweza kuwa hata watoto wanaweza kuwa hawana shida sana, maana kiongozi wao, mama yao, baba yao, kama amemkataa Mungu inakuwa si rahisi, isipokuwa Roho Mtakatifu aingilie kati na asaidie watoto kwa lile neno Mungu anasema dhambi ya mzazi haitahesabiwa mwana, dhambi ya mtoto haitahesabiwa mzazi. Lakini hapa Israeli walikuwa na shida, na Mungu akawaambia kupitia Hosea, watu wangu ninaona wanaangamizwa ni kwa sababu ya kukataa maarifa. Yesu ndiye maarifa. Na kwa kweli vile Yesu alipotokea nchi ya Israeli na wakamkataa mpaka wakampeleka pale msalabani, wakamgongomelea misumari, wakimkataa.
Mungu naye kwa uchungu wake, maana Biblia inasema ndani ya kitabu cha Ezekieli, hasira ya Bwana huwa inawaka juu ya uso wake. Wakati watu wanapomkataa Mungu, Mungu alisema kupitia kwa Ezekiel, maana Waisraeli walikataa Mungu na Mungu akawaonya. Alafu Mungu anasema, then my fury shall come up in my face. Yaani hasira ya Mungu, Mungu akiwaka hasira yake kwa sababu ya Israeli, Mungu anajirudia akisema, lakini Israeli maadamu tu ni mzaliwa wangu wa kwanza, kuna zile njia nitafanya. Na Mungu ana mpango maalum wa kuhakikisha amerudisha Israeli nyumbani, maana ni mzaliwa wa kwanza. Kama vile nasikia wazazi wakisema this is my first born. Kwa hiyo kama huyo angetoka, kama huyo angevunja kiuno changu, singeweza kuwa nasema second born, third born, fourth born. Mungu vile wazazi wanaposikia wakileta first born zao, ndivyo Mungu alivyosikia akimleta first born wake. Na Mungu huwa anashangaa. Hata wazazi wakati mwingine natakiwa tuingie katika maombi ya usiku na mchana. Mtu anayeitwa first born wako, shetani asipate mwanya kumpa kichwa ngumu, kumpa yaani tabia mbaya. Maana firstborn is always a firstborn. Na firstborn ni mtu ambaye ana kibali machoni pa mzazi, ana kibali machoni pa Mungu. Na firstborn ana tabia kwamba kama labda mzee ameenda mbali, unasikia naambia firstborn, sasa uonje hiki kiti kama cha baba while I am away. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unaweza kuinuliwa katika ofisi, hata katika nyumbani, wakati ukiwa either ni wakati wa sapa, ni wakati wa lunch, unaanza kusema hebu iteni mkubwa wenu akuje. Yaani kuna kaheshima kingine kanakuanga automatically. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa hekima. Kumbe wakati ukimkataa Yesu kuna hatari ya kuangamia. Na Mungu anasema tunapozidi kuwa hatumshikirii, hiyo inaenda na unaweza kuona hata na watoto Mungu amewakataa. Ni maombi yangu Mungu atusaidie tusiwe hata siku moja tukatumbukia katika hali hiyo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni maombi yangu tujue kabisa Mungu ni wa kweli na Mungu ni wa ajabu. Leo kuna umuhimu wa kukumbushana mambo fulani. Kuna umuhimu wa kukumbushana mambo fulani, maana tuna uwezo na tuna haki ya kurifaa vile tulivyoanza na mahali tulitokea. Na ndiposa nikakwambia ujumbe wangu leo kichwa chake ni Pathway from Calvary. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni pale Calvary tu mimi na wewe tulianza safari ya kwenda mbinguni. Ni pale Calvary tu dhambi yangu na yako ilisamehewa. Ni pale Calvary tu unapata uponyaji. Na ni pale Calvary tu una draw upendo. Ni Calvary tu unapotazama Calvary, hakika story yako inakuwa ni ndefu. Maana pale Calvary dhambi zangu zote, dhambi zako zote, matatizo yako yote, visirani wote wote vilichukuliwa na vikamaliziwa pale msalabani. Kwa hiyo njia ama barabara ya kwenda mbinguni, kituo cha pale Kalvari, hapo ndipo tunapoanza safari. Na tunapoanza safari yetu ya kwenda Kalvari, hatuanzii kituo cha Voi, hatuanzii kituo cha Junction, hatuanzii kituo cha station ya Mombasa, hatuanzii kituo cha kwenda mbinguni pale airport either ya Moi, Eldoret, hatuanzii safari ya kwenda mbinguni katika vituo hivyo. Yaani mtu anaweza kwenda, ninaenda Amerika na nitachukulia ndege yangu Nairobi, nitachukulia ndege yangu Mombasa, nitachukulia ndege yangu pale Eldoret. Watu wa mbinguni, hakika kituo chetu na station yetu ya kwanza safari ya kwenda mbinguni, it is at Calvary where we see our love. It is at Calvary where we see our joy. It is at Calvary where we see our promises. It is at Calvary where we see our blessing. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Ninapojua mahala ambapo nimeanzia safari, unapojua mahala ambapo umeanzia safari, basi umakinike, maana wakati ukitembea ukiisha nguvu, utajua nguvu za kuendelea zinatoka pale. Maana hakika watu wengi baada ya kutazama Kalvari na wakapokelewa na wakapewa cheti na kupewa yaani ticket Wanasahau mahali ambapo wametoa hii ticket, mahali ambapo wameanzia, wanasahau na wanashika mambo mengine. Nataka nikusihi mchana wa leo, it is at Calvary where we receive our salvation. It is at Calvary where we will always see our victory. It is at Calvary where we will always get our peace. Hapo Calvary, Yesu kwa kinywa chake bila kulazimishwa alisema imekwisha. Maana alitazama maonevu yangu yote, magonjwa yangu yote, shida zangu zote, kila kitu ambacho kilikuwa ni kero, Yesu pale anasema maonevu yote inaangukia katika yamekwisha. Vita vyote inaangukia pale, vita vimekwisha. Na ndiposa neno la Mungu unapolisoma linakwambia wakati mwingine, wakati wa vita usisumbuke, vita si vyako, vita ni vyangu. Unapoona labda, unaona labda umebakia na rinda moja, umebakia na shida moja, usiendelee kufadhaika, maana ndege wa angani huwa hawafadhaishwi na vitu kama haya. Na Yesu anasema msisumbukie kwamba mtakula nini, mtakunywa nini na mtavaa nini, maana maadamu tu mlianza pale pale Kalvari, Mungu anajua kutoka Kalvari mpaka mbinguni yale mambo ambayo yapo aka katikati, zile accident zote ambazo ziko katikati ya Kalvari na mbinguni, Mungu alizishughulikia. Ile shida zote, maradhi yote, magonjwa yote, maana tumeona hata watu waokovu wameokoka, tumeona wakigonjeka, tumeona watu ambao wameokoka wakiwa na shida na taabu, lakini natakiwa tujue shida zote katikati ya Kalvari na kufika mbinguni zilishughulikiwa pale msalabani Kalvari. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unakosa maombi, kutoomba kulishughulikiwa pale msalabani Kalvari. Kama haufungi inavyopasa usishtuke, maana maombi ya kufunga ilishughulikiwa pale msalabani Kalvari. Kama shetani anaingia maishani mwangu na maishani mwako, ukawa wewe ni mchungu na ni mchoyo, utolei Mungu inavyopasa, uchizijali, maana uchoyo na ugumu wa maisha ulishughulikiwa pale msalabani Kalvari. Mtu yeyote anakuwa na shida ndogo ndogo ni kwa sababu hajajua shida ile ilishughulikiwa pale msalabani Kalvari. Watumishi wa Mungu, nataka niseme pathway from Calvary is very important. Maana hapa wakati mwingine neno la Mungu lasema kama umekosea na unaona uenendi sana neno la Mungu, Biblia huwa inakwambia jamaa, mtumishi wa Mungu mpendwa, kumbuka ulikoangukia na ukarudi huko na ukaunyakua upendo wako kwanza na ukasafiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wa Mungu, it is at Calvary where we received our salvation. It is at Calvary mahali ambapo tumeona umuhimu wa kutubu. It is at Calvary where ambaye kila kitu tunachotaka kilipatikana. Hallelujah. Fungua nami wa Korintho, no, Warumi mlango wa 6. Romans chapter 6. Safari yako na safari yangu ilianza Kalvari. Na safari yangu na safari yako ilianza hata bila kanisa iwaye yote. Safari hii ilianza hata kabla haujawekwa tumbo la mama yako. Safari hii ilianza, maana Mungu anasema watu hawa aliwajua. Yaani Mungu alitujua hata kabla haujawekwa misingi. Hebu fikiria, yaani Mungu aone nyumba yako na uzaliwe, ufanye kazi, upate mali na uje ujenge, lakini Mungu anasema mimi hii nyumba yako ulikuwa uje kujenga baada ya kushika masomo vizuri, baada ya kutumia fedha wazazi vizuri, baada ya kuwa mtiifu. Mimi niliona ukisoma elimu ya primary unamaliza, ya secondary unamaliza, ya chuo kikuu unamaliza, na nimeona ile kampuni ambayo ilikuwa na mshahara. Mimi nakuona ukiwa haujamezwa na mambo ya dunia, na nilijua utakuja kuishi katika nyumba hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is at Calvary. Mungu ametushughulikia mambo mengi na shida zetu nyingi Mungu alimalizia pale Calvary. Jina la Bwana libarikiwe sana. Warumi mlango wa 6 mstari wa 11. Vivyo hivyo ninyi, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na Walio hai kwa Mungu katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu aliye na Biblia ya Kizungu? Cyprian, stand up and na kusoma mstari huo. Kwa Kizungu manake hapa Gen Z wakati mwingine hawasikiagi Kiswahili. Hawa ni wasomi.
Likewise, you also reckon yourselves to be
Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Kuja na Biblia yako. Mpigieni Cyprian makofi. Hebu soma. Wewe kazi yako ni kusoma.
Likewise, you also reckon yourselves to be dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Jihesabuni. Yaani the Bible say to you and to me, Musyoka, vivyo hivyo ujihesabu kuwa mfu katika dhambi na kuwa hai ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Now after salvation or after repentance, be dead. I must be dead to anything that I know is not in line with God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tujihesabu kuwa tumekufa, hata dhambi hakika ikikaribia iwe sasa haina mikono ya kufanya ile dhambi. Hata dhambi ya macho ikipitia, macho yako yamekufa na haiwezi kutazama vitu ambavyo havimtukuzi Mungu. Tujihesabu kuwa tumekufa, lakini bado tuko hai ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. After salvation or after repentance, be dead of every sin that you know and walk like a transformed person. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ni mimi nikijihesabu kwamba mimi mambo haya nimeyafia, ni wewe ukijihesabu kwamba mambo haya umeyafia. Unajua ni kwa nini hata wakati mwingine kutoa ama kumtolea Mungu, yaani kunakuwa ni kugumu? Maana kuna kitu fulani ambaye hakijafa ndani yangu. Unajua ni kwa nini macho yako na macho yangu inaweza tazama vitu, yaani vitu vya kiajabu ajabu ambaye havimtukuzi Mungu? Simply because kuna tabia ndani ya macho inaungana na akili ambaye haijakufa. Lakini Mungu anatusihi after salvation, after repentance, we must be dead in everything that we know is a sin. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is individual business. We must be dead in anything that we know is not of God and walk like a transformed person, a transformed man, a transformed father, a transformed boy, a transformed girl. Baada ya kusema Yesu ni Bwana, we must be dead in the things that we know they are not in line with God's word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We must walk like a transformed creation. Tulisoma tukiwa katika masomo yetu ya masters, the creature and the creator, kiumbe na muumba wake. Manake kiumbe kama kitakaa vile hakika muumba wake anapokaa, ni lazima kikubali. Maana Mungu ni wa ajabu, akiona kiumbe kinakaa kama kwamba akifanani naye, alitumia Yeremia akasema, mimi ni kama mfinyanzi katika factory floor, na ninatengeneza kitu, ninatengeneza kitu, ninaona kama kitu hiki akiambatana niko na uwezo wa kukurudisha katika mchanga, ninakibonda bonda na kibomoa, ninakirudisha matope na ninakiumba kinakuwa vile mimi ninavyotaka. The creature and the creator. Kwako wewe na kwangu mimi kuona umuhimu wa kuifia dhambi na kufia yale mambo yote ambaye hayaambatana na Mungu. Hapo hauhitaji nabii, hauhitaji ni baada ya kuokoka unajua ni jambo gani ambalo linalifanya liko hai ndani yangu. Ninajua ni jambo gani maishani mwangu linalifanya liko hai. Ninapotembea, unapotembea, unajua wewe umeokoka, lakini kuna tabia iko hai, kuna tabia iko hai, kuna minendo iko hai, na kuna njia ambayo ziko hai katika mwili huu. The Bible says you must walk like a transformed person. You must walk like a transformed creature. I must Walk like a transformed creature. Ni lazima nionekane kuwa ni kiumbe kipya, maana hata naye Mungu wetu hakutuachia hapo. Amesema, tazama, kama mtu mwanaume, mwanamke, kijana, msichana, wote kama wamekuwa viumbe vipya, ya kale yameita, tazama yamekuwa mapya. It is a must for me and you to walk like a transformed creature. Jina la Bwana libarikiwe sana. After salvation, after repentance, I must behave like a dead person. You must behave like a dead person. Maana dhambi hapa duniani imekuwa polished kwa njia ingine ambaye vitu vingine vimekaa maridadi maridadi na vitu vingine vimekaa vya kuvutia vutia. Maana ulimwengu nao si kidogo. Ulimwengu nao si kidogo. Ulimwengu unajua kupaint mambo yake. Ulimwengu unajua kutrain walimu wake, na ndiposa hata Biblia inasema walimu wa uongo wapo na they can teach you mpaka unaona this is almost the truth. Lakini mwalimu wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu, he will always knock them out. Maana kile wanachofundisha hakiwezi ku hold water. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kuokoka, we must walk like transformed people. We must walk like new creatures because it is the plan of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusonge hapo mbele, Romans 7. Romans mlango wa 7. Excuse me. Romans mlango wa 7 kuanzia mstari wa 6. Hebu sikiliza maandiko haya. Romans mlango wa 7 mstari wa 6. Nitasoma kwa kirefu, lakini nitasoma nikikatakata. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 6. Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupiga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. 7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Asha! Tena kwa kushangaa. Huyu ni Paulo. Tusemeje? Koma basi. Huyu ni mswali. Torati ni dhambi? La, asha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Bwana Yesu asifiwe. 9. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuika nami nikafa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tulikuwa hai ndani ya dhambi na hatukujali mtu awaye yoyote. Hata Reverend huwa anashuhudia mpaka mimi nasikia kulia. Anasema mimi nilikuwa navuta zile za hapo, wewe ni nani? Mimi nilikuwa navuta zile za hapo, na nikitoka na begi yangu ilikuwa ya mwezi mzima. Maana hakuna kitu ambacho kingemzuia, lakini sheria ya wokovu ilipokuja, ile dhambi ikafa, akawa na akaanza kudharau yale mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana neno la Mungu linatuletea ushindi. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Bila sheria ya kujua nikivuta sigara hii kuna mahali ambapo nitaenda, nitakuwa hivi na hivi. Wewe unakuwa hai kwa mambo haya. Lakini sheria ya Mungu Unapojua Mungu, tunapojua Mungu, kuna vitu huwa vinakufa na vikifa tunakuwa hai kwa mambo yake. Asifiwe Bwana wa Mungu. Rudia hapo 9. Nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuwika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima, ya kuwa kwangu mimi ileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Asha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi asa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, mbali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa mimi nafsi ya basi sasa si mimi nafsi yangu ninaye tenda hilo, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, alikai neno njema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lilo njema sipati. Kwa maana lile njema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendayo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo njema, lipo lililo mbaya. Kwa naifurahia kutenda jambo lililo njema, lakini unakuta kwamba lipo jambo mbaya ambaye hata wewe huwezi kueleza ni kwa nini ndani ya moyo wako unataka kuomba, unataka kufunga, unataka kumtolea Mungu, unataka kulihubiri neno la Mungu na unataka kuwapenda watu, lakini unakuta sheria ingine inakwambia huyu mtu apendeki, hata ukimfanyia yapi huyu mtu ana hasara. Yaani unakuta kwamba unataka kutenda njema, unataka kutenda jambo lililo nzuri, unatamani sana kusoma neno la Mungu kila siku, lakini unasikia mwili wako unakwambia umechoka. Unataka hata kuomba, kufunga na kuomba, lakini unakuta kwamba kuna ule utu wa ndani, kuna tabia zingine zinasimama na kukupinga, na unakuta kwamba moyo wako unataka kufanya jambo njema, lakini unapotaka kufanya jambo njema unakuta mbaya, umekosea. Unataka kuomba lakini hauombi. Unataka kumtolea Mungu lakini hutaki kumtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umewahi kuona watu ambao ni waaminifu kwa fungu la 10 ambaye ni 100? Maana 100 ukipata 100, si fungu la 10 ni shilingi 10.
Yaani hiyo mtu anatoka akifunga macho. Wacha mtu apate milioni 1, alafu jue milioni 1 unatakiwa 100,000 upelekee Bishop Jardine. Hapo kuna kwa mjadala. Alafu sasa roho bana ashuke pale. Yaani roho zilizo milioni 1 nimepata, ati nimupe Reverend 100,000. Kivipi sasa? Kiwaka. Milioni 1 nimepata, lakini sasa hii 100 fungu la 10 hata unaweza kuweka kwa bahasha haraka sana. Yaani unakuta Paulo anasema ninataka kutenda lilo njema, lakini hilo njema nalotaka kulitenda naona sheria ingine inapigana na utu wangu wa ndani, na nakuta ile njema nitakalo kutenda hilo sitendi, na lile mbaya nalochukia hilo ndio ninaichangamkia. Ole wangu na maskini mimi. Maana kuna hatari ya kutumikia Mungu na akili zako. Kuna hatari ya kutumikia Mungu na menendo. Kuna hatari ya kutumikia Mungu na matendo. Kuna hatari ya kutumikia Mungu na kile unacho na macho. Mungu anataka utu wangu wa ndani ushughulikiwe. Utu wako wa ndani ushughulikiwe. Maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema ninataka mimi kama Paulo kutenda jambo lililo njema, lakini napoweka mkono wangu kutenda jambo lililo njema, naona lililo ni mbaya linachukua nafasi wa kwanza. Ole wangu na maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti?